Sana Naibu Spika, kwanza nashukuru kwa kunipatia nafasi ya kuchangia kwenye mjadala huu wa LATI. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha uongozi imara na ushujaa wa hali ya juu sana wakati huu wa ugonjwa wa korona na mtiririko wa uchumi, kuporomoka kwa uchumi duniani. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nawashukuru wapiga kura wangu wa jimbo la Kahama mjini kwa kuniazima kura zao kwa miaka 5, na mimi nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu na serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwajibu na kutimiza kile tulichoahidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeisoma vizuri ripoti nzima ya kamati ya LATI na nimefuatilia michango mingi sana ya waheshimiwa wabunge ya CAG alivyoeleza CAG na mapendekezo yake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo kubwa sana naliona hapa ni swala la wizi, Mheshimiwa Naibu Spika. Na ukiangalia kesi zilivyo sasa hivi ni nyingi sana za wizi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye mashirika ya umma na kwenye halmashauri zetu. Na hata ukifuatilia ziara ya Mheshimiwa Rais na waheshimiwa mawaziri, asilimia kubwa wanalalamikia wizi kila mahala. Hata juzi hapa, bahati nzuri, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kinafundisha wahasibu na chenyewe kimeibiwa. Hata bodi ya uhasibu na yenyewe imeibiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, CAG na Mheshimiwa Waziri wa Fedha yuko hapa. Hawa vijana wanaoajiriwa kwanza lazima anatoka shule, kwenye shule ambayo inafundisha maadili mema, inafundisha uwe mwaminifu, na faili lako likienda lazima usiwe na doa. Sasa wanaenda kupambana na wizi. Wengine wamesoma seminari, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa nini serikali haifikirii sasa kuanzisha chuo cha wizi? Maana yangu Mheshimiwa Naibu Spika, anapochaguliwa mtu kwa sifa ya uaminifu kwenda kupambana na wezi, anaenda kupambana nao namna gani? Afadhali apite kwenye chuo hicho kwa miezi 3 ajue brain ya wizi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, polisi wanafundishwa bunduki lakini hawajawahi kuwa majambazi. Mheshimiwa Naibu Spika, wanajeshi wanafundishwa mpaka mabomu, hawajawahi kusikia wameteka. Lakini hawa vijana wetu, Mheshimiwa Naibu Spika, tutawamalizia gerezani. Hali ya wizi ni mbaya sana. Hata sisi kwenye taasisi binafsi, Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya wizi ni mbaya sana. Tungeomba sana, najua ni suala gumu sana na ni geni, lakini tutafanya namna gani? Mtu hajui wizi na faili la ajira linataka uwe mwaminifu, mwadilifu. Unaenda kupambana, unatoka Mzumbe, Mheshimiwa Naibu Spika, University, unaenda kupewa National Housing, lile dude kubwa kama lile, hujui chochote, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na CAG, mnaweza mkatafuta jina lingine kama kulitamka jina kwamba ni chuo cha wizi, mnaweza mkafikiria jina lingine, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna haja ya msingi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri tufikirie sana. Kuna hii sheria yetu ya uzabuni, Mheshimiwa Naibu Spika, ya tenda, ofisi ya sheria ya manunuzi. Ni kwa nini tenda isiwe wazi, Mheshimiwa Naibu Spika? Nchi nyingi sasa hivi duniani zimeanza tenda kuwa wazi. Kama wewe unajenga hospitali, unawaruhusu watu wote wanaleta tenda, kila tenda zote, kila mtu anasoma ya mwenzie na huyu anasoma ya mwenzie. Kitakachotokea, Mheshimiwa Naibu Spika, hata kama ulipanga milioni 200, wale wanaweza kufika milioni 100, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo serikali itakuwa ndio mnufaika mkubwa zaidi kuliko sasa hivi. Wewe unajifungia unasema walete watu tenda, wewe unasema una 200, na siri zikivuja mle ndani, wale wanaotenda wataishia pale pale ulipoishia wewe. Lakini kama itakuwa wazi, sheria ya manunuzi, Mheshimiwa Naibu Spika, itatusaidia sana sana sana. La Naibu Spika, ni suala la consultant. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ukinipa ushauri au consultant kwa hili jengo siwezi kulipunguza sana, nitaongeza, kwa sababu mimi nalipwa 10% Ya gharama. Kwa nini sheria isibadilike, yeye alipwe pasenti ya kusevu au pasenti ya faida kama shughuli ile ni ya kibiashara? Unapompa mshauri au consultant pasenti 10 ya mradi, ataongeza vitu vingi mno ili pasenti 10 yake, Mheshimiwa Naibu Spika, ipatikane. Tungeomba sana wenzetu wa CAG na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ingawaje muda wetu wa kurudi kwenye kura umekaribia, kama tutakaporudi ni sheria ambayo inaweza ikatusaidia sana kupunguza huu mgogoro. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la wizi, Mheshimiwa Naibu Spika, kweli ni kubwa sana sana sana. Hata mimi na wasiwasi humu ndani CAG hajaona wizi mwingine. Kuna miradi mingine, Mheshimiwa Naibu Spika, haina faida yoyote, lakini imependekezwa, lakini kilichojengwa ni sawa, lakini mradi ule una faida au una sababu? Ni tatizo kubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Baada ya mchango huo, naunga mkono hoja, naunga mkono kamati na wapa pongezi sana. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.